Naam, haya, ahadi ni deni na siri ya deni ni kulipa tu madeni, au sio? Niliahidi kwamba nina mawaziri wa michezo kaunti ya Uasin Gishu, hali kadhalika Elgeyo Marakwet. Ni vipusa hawa, kwa hivyo karibu, karibu tu, karibu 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 karibu. Kule mbali mbali nami ni Kidosho Purity Koima, waziri wa michezo kaunti ya Elgeyo Marakwet, alafu ambaye niko naye sako kwa bako, huyu ni waziri wa michezo Lucy Njoroge wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Nianze na waziri Purity Koima. Hatimaye baada ya kutoa mikoba ya uongozi wizara ya michezo, safari imekuwaje? Mambo yakoje?
Mambo yako sawa kabisa, lakini bado kuna changamoto kidogo. Lakini hatuwezi sema ya kwamba hatakuwa mwaka mmoja ama miaka 10 ya ukatusi, tunaweza sema ya kwamba spoti inaendelea kuimarika katika kaunti zetu.
Kauli nzito, manake nilizungumza na gavana wa Kericho hapo awali, Daktari Mutai anasema kwamba angalia hizi changamoto bwana zipo hata katika serikali kuu. Kivipi? Kwa sababu wizara ya michezo kidogo haina fedha. Hata nyinyi pia nanyi mwasema huku mashinani kwamba fedha kidogo ile keki ni ndogo kilinganishwa na gatuzi zingine, ni vitengo vingine.
Ni kweli kabisa Hassan, unapata ya kwamba katika department ya sports baada ya zile department zingine, ama ukienda katika raia katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet, pesa zote zinaenda kwa raia kwa sababu kuna act ambayo inaitwa EDA. Baada ya raia kuweza kuangalia, wataanza na barabara, waweke mashule, kisha zile mabaki ndio watasema hii 100 hii wacha iende sports. Lakini unaona ya kwamba vijana wengi wanataka kucheza, wasichana, wanaume, watoto, kuna spoti nyingi sana, lakini kwa sababu hakuna fedha, unapata wewe kama waziri uko na shida mingi sana. Unapanga kitu, unataka kitu upange, lakini haipangiki.
Angalia waziri Lucy, nasikia uchungu sana kauli hiyo nzito kutoka kwa waziri mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu huu ukanda wa bonde la Ufa, Rift Valley, bwana, nyinyi ndio mabalozi wetu hapa nchini bwana. Angalia kina Eliud Kipchoge akishinda, Faith Kipyegon, kina nani, angalia bendera ambayo inapeperushwa kule nje ni bendera ya Kenya, sio bendera ya Uasin Gishu ama Elgeyo Marakwet. Sasa mkisema haya mambo bwana, mimi yananiuma sana. Sijui hata nyinyi Uasin Gishu ni hivyo hivyo, mambo vipi?
Kwanza kabisa nashukuru sana Hassan kwa mahali hapa, na niseme kwamba sisi kama kaunti ya Uasin Gishu tunajivunia sababu hata sisi wenyewe tunajiita the champions. So hata wakati wanavutia kila mtu huko nje, wanariadha wetu wakivutia kila mtu huko nje, pia sisi hapo Uasin Gishu tunazidi kuwa celebrate na tunawaonyesha kwamba tunawaon. Kwa hivyo siwezi sema kwamba wakati wanasherekewa na national government ama out international countries kwamba pia sisi hatuwasherekei, tunawafurahia na sisi wenyewe hatuna budi kusema ni asanti, sababu mtu wetu akisherekewa pia sisi tunafurahi.
Angalia waziri, miaka 10 baadaye bwana, tutasherehekea mwongo mmoja tangia hizi shughuli nzima za ugatuzi kung'oa nanga hapa nchini. Ni yapi yanapaswa kufanywa? Sina serikali hizi za kaunti za ugatuzi, lakini pia serikali kuu na wafadhili wadau wengine, ni yapi yanapaswa kufanywa angalau mambo yao wenyewe? Manake sasa bwana ni kilio huku kilio kile huku kule, kilio huku kilio kule.
Kwanza kabisa ni nasema na support mwenzangu hapa wakati anasema departments za sport zinawekewa pesa kidogo, mabaki actually. Na tunazidi kuonyesha kwamba hata bila pesa hatutashinda tukicomplain kila wakati, sababu pia kampuni mingi na wahisani wema wako ready na wako tayari sana kupatiana support kwa spoti. So hatutaki kuonekana tuna complain tu, bali tunasema kwamba wahisani wema wanazidi kujitokeza kwa wingi kusimama na watu wote kwa mambo ya spoti.
Waziri Koima, angalia, hebu nitoe taka masikioni, manake mna macho, manake hata kama sioni haswa, sioni kabisa. Hebu nitoe hili taka bwana. Hii wizara ya michezo ama michezo hapa nchini imegatuliwa ama haijagatuliwa?
Nitasema ya kwamba Hassan, maneno ya michezo imekatuliwa, lakini sio fully, sio yote. Kuna nafasi ambayo county government inacheza na kuna wakati kuna sehemu ambao national government itacheza. So function zetu ama kazi zetu tukiwa county governments itakuwa the function itakuwa fully devolved. Na kusema ukweli,
Ni kwa nini haijakuwa fully devolved? Ama nyinyi hamkai vikao na serikali kuu mkamwambia bwana, angalia bwana, sisi talanta sisi ndio twazitoa Elgeyo Marakwet, talanta zatoka Uasin Gishu, mbona nyinyi mwataka kuchukua hiki kikubwa? Mbona nyinyi hamwambii?
Ni tumeongea na kwanza mimi wacha niseme yangu kama Elgeyo Marakwet, kwa sababu unaangalia miaka 10 ndani ya ukatusi, Elgeyo Marakwet Iten yenyewe iko na wakimbiaji zaidi ya 3,000. Lakini sisi kama county ambao ni county ya mabingwa, County of Champions, hatuna facility yoyote, hakuna infrastructure. Kamarinha ambao imekuwa ikitumika na wachezaji yao hakuna. Ilikuja contractor akaja akatengeneza kidogo na ikaachwa. Kusema ukweli, kama tunaweza pata mabingwa bila uwanja, hii nchi tukiweka facilities, tukiweka infrastructure, mimi kama waziri naweza kuambia leo Kenya hii ya kwamba tutafunja rekodi usiku na mchana. Kwa sababu hakuna weekend hata moja, Hassan, ambao mkimbiaji kutoka Elgeyo Marakwet hawezi niletea gold. Every weekend, every Saturday, Sunday nitapata moja hadi tatu, siwezi kosa. Lakini kila kilio ninapokutana nao wananiambia, waziri, wapi Kamarini yetu? Waziri, hata jana mimi nimekuwa katika hewani na wananiambia, wewe unaenda kuangalia Kipchoge ambayo imeinuliwa kidogo, wapi Kamarini yetu? Na mimi nitaomba ya kwamba hawa wachezaji, Iten iko the best altitude, iko kila kitu. Tunaomba serikali kuu, tafadhali njoni tuweze kuwawekea facilities, kwa sababu kama kuna export nzuri, kama kuna mtu ana brand Kenya, ni athletics, ni sports. Tafadhali tuwekewe Kamariny iwe training kama nzuri, kwa sababu tunajua hapo ndio mahali ambapo wachezaji wetu wanaweza kuweza kuimarika. Ni ombi letu kabisa kama kaunti ya mabingwa.
Waziri Njoroge wa Uasin Gishu, miaka 10 baadaye sasa tuko kwa sherehe hivi. Nimekuja Uasin Gishu kaunti yako kwa sababu ya sherehe. Mwongo mmoja, miaka 10 tumemaliza kwa sababu ya ugatuzi. Ukiondoka hapa, wazungu wanasema what's your take home? Kuna lolote la kufurahia pengine baada ya miaka 10 ugatuzi huu, huku bado viwanja ni hali si hali, bado viwanja ni mahame, talanta zipo mashinani, lakini wana michezo bado wanalia. Kuna lolote la kufurahia pengine miaka 10 baadaye, baada ya ugatuzi?
Wacha niseme kwamba hapa Uasin Gishu County tunashukuru sana national government ambayo imeshikana na sisi sababu ya Kipchoge Keino Stadium. Kama vile mwenzangu amesema, tulikuwa na michezo ya devolution ya athletic event jana na watu wengi sana wamefurahia kwamba Kipchoge Keino Stadium inaendelea kuwa vyema. Na pia zaidi ya hayo bado contractor ataendelea kuwa on site kumalizia sababu haijaisha. Na pia tunasema ni asanti kwa gavana wetu Jonathan Bii sababu Chagaiya High Altitude Camp bado iko under construction sasa hivi, hata kama ilikuwa imechukua muda. Saa hizi hata ukifika huko swimming pool imeanza hadi kuchimbwa na building yenyewe inaendelea. So na 64 stadium kwa sasa hivi 64 stadium ambayo bado iko under county, sio national government, pia hiyo inaendelea. So kwetu sisi tunafurahia uongozi wa Jonathan Bii sababu ameweza kutushikilia kwa mambo ya spoti.
Aya, sekunde za kuhesabu kama sekunde kama 10 10 tu, parting shot pengine, huku tukiangazia miaka ijayo ya ugatuzi. Tumemaliza miaka 10, sasa tunaingia mwaka 11, si ndio? Mkiangalia ule umbali, muona kesho kutakuwaje haswa katika michezo?
Kwangu nitasema kwamba wakati huu national government imesimama na sisi kidete, sababu hata waziri wetu mkuu Ababu Namwamba amekuwa na meetings ndio.
Waziri wa michezo ule, waziri wa michezo Ababu Namwamba.
Amekuwa akitushika mikono sisi kama mawaziri na niko sure kwamba hizi stadium zitakuwa in good conditions sooner than we may imagine. Na pia sisi kama Uasin Gishu County tuko na ombi ambayo najua inaenda kutimia ya kutengenezewa stadium mpya, brand new, ambayo itakuwa na standards ambazo zinakubalika na FIFA. Na pia tunaona kwamba tutaenda kuhost michezo hapa Uasin Gishu County na pia kama country ya Kenya kwa ujumla. So nashukuru sana sababu pia hata tukiendelea kusema mambo ya fedha pia tunaona kwamba kelele zetu zinasikikwa kwa kiasi sababu tumekuwa tukipatiana vifaa vya michezo kwa kila ward huku Uasin Gishu County na vijana wetu wameangaliwa vizuri. Tuna most counties right now wanapanga governors cups na ambayo hizo ni disciplines kadhaa kadhaa ambazo Zina involve vijana wetu ambao wanakuja kwa wingi na wanafurahia. Na kwa hivyo mimi nikiona 10 years down the line, talanta itakuwa inalipa vilivyo.
Asante, asante.
Asante.
Parting shot, waziri, sekunde za kuhesabu basi. Ndio wenyeji hao, maanake da nampata sekunde 10 anachukua dakika 10.
Asante Hassan, wacha nichukue nafasi kusema ya kwamba kwenda mbele sisi kama kaunti ya mabingwa, kaunti ya Elgeyo Marakwet, tunataka kuhakikishia vijana ya kwamba spoti itaendelea. Jumapili ambayo imepita tu tumekuwa na gavana wa Raia Cup ambayo ilishinda vijana zaidi ya watu 10,000 hivi, na nataka kuhakikisha kwamba tutaenda tutatafuta wahisani na tutawezesha kuchezesha spoti ili tuweze kutunza. Naamini ya kwamba miaka 10 zijazo tutakuwa na Kamarin Stadium, viwanja zetu katika ward zitakuwa zinafanya kazi, na tutaamini ya kwamba hata katika zile mashinani County Assembly yetu na raia watatuwekea pesa ili tuweze kuchezesha spoti zetu, kwa sababu tunataka kusema ya kwamba talenta zinalipa. Talanta ela ambao president wetu anasema, governor wetu wa raia, Governor Wisley Rotich, yeye ni mtu ambaye anapenda mchezo. Mwisho kabisa tuko na marathon yetu ambao ni Iten International Marathon second edition tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu. Tafadhali jiandikisheni, na najua kwamba KTN ama Standard Group Media ndio partners wetu wa media.
Shabash.
Thank you.
Naam, ni mawaziri wa michezo kaunti ya Elgeyo Marakwet, halikadhalika kaunti ambao ndio wenyeji wa awamu ya mwaka huu sherehe hizi za ugatuzi, kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo ni mawaziri hawa wa mchezo. Angalia, niko huku Uasin Gishu bwana, na rafiki yangu ambaye ni kama mwanahabari hivi, anaitwa Philip Chebunet. Huyu apenda michezo sana, ni mhadhiri chuo kikuu cha Eldoret. Philip Chebunet kavaa jezi ambalo, Philip vaa jezi lingine bwana, kila saa Arsenal bro, kwani una jezi moja tu ile la Arsenal peke yake?
Kwa sasa tulikuwa tukiongoza hata kwa jedwali, lakini sasa hivi mmoja wa wachezaji wetu amepata injury, yule Timba. Kwa hivyo tunataka kusajili, kwa hivyo tuko tayari kabisa ili tuwe kileleni na this time hatutatoka kileleni.
Kaunti nini, kauli nzito manake mitandaoni anasema Arsenal is now cooking rice with timber. Kwa hivyo ni kauli ni wewe radhi, usiingie kwa kamera yangu hii bwana, tuko mbashara hapa KTN. Angalia hii ligi msimu huu unaionaje?
Ninaona kwamba timu zote zimejiandaa na ukiona kama ile game ya Manchester United na Wolves pale, utaona kwamba wamejiandaa vizuri sana na Man City bado ina nguvu na tutaona yule Kevin De Bruyne amepata kuumia na leo usiku wana mchezo.
Jeraha bwana, ndio nahodha wa Man City yule.
Kwa hivyo tutaona kama kwamba watakuwa na ile umakinifu pale katika safu ya katikati.
Chebunet. Neymar bwana, Neymar bwana ndio gumzo hapa bwana. Gumzo saizi hata sio hii Arsenal yako bwana. Gumzo bwana ni Neymar. Katoka PSG amejiunga na vigogo. Mabwenyenye wenye fedha bwana, mafuta wale bwana nini kule Saudi Arabia bwana, Al Hilal. Wasemaje kuhusiana na Neymar bwana?
Ameingia, alilala kwa pauni 90, lakini wamependa pesa sana na hao watu wa Arabu wanaenda kuharibu sana michezo kwa sababu wanataka kuwa ligi ya pili baada ya ile EPL.
Mlikuwa mwamtongoza Arsenal, amekataa kuja Arsenal.
Wanang'ang'ania na La Liga ili wawe ligi ya pili. Kwa hivyo nasema kwamba soka inaenda kuharibika, inaanza kuwa ni nani ana fedha nyingi. Unaona pale ambapo yule mchezaji Caicedo ile konga nikupe kati ya Liverpool na wale Chelsea wakiongeza fedha jioni na kesho wameongeza fedha pia. Kwa hivyo unaona kwamba soka imeingizwa mambo ya kifedha na inaenda kuharibu soka. Lakini hayo nikidhani kwamba baada ya kupeleka wale wasee wale kina Benzema pale Uarabuni, wale kina Cristiano Ronaldo, wote imekuwa sasa nyumba ya wasee pale Uarabuni.
Kina Cristiano Ronaldo. Haya, tuzungumze kuhusiana na ugatuzi na michezo, umuhimu wa michezo katika ugatuzi. Maanake angalia, nimezungumza na gavana hapa Mutai wa Kericho, nimezungumza na mawaziri wa michezo wa Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu, wanasema angalia Hasani bwana, ile keki tunayopata bwana kama wizara ya michezo ya kaunti ni hivi kadogo, lakini wengine ni kana kwamba wanaangalia angalia. Kwa nini?
Unajua Hassan, yule waziri Ababu Namwamba amekuwa Uasin Gishu na jana amesema kwamba Walikuwa wametoa fedha nyingi sana kwa ugatuzi. Kwa hivyo naweza sema kwamba waziri amefanya kazi mzuri, na fedha zinapokuja hapa mashinani inahitaji waende pale mashinani.
Naam.
Na tulikuwa tukisema kwamba ile timu za Kenya tunahitaji tuwe na timu ya chini ya umri 17, chini ya umri 20.
Naam. Naam.
Tunataka tuwe na viwango vyote. Kwa hivyo naweza sema kwamba fedha kidogo yenye tunapewa itabidi tutumie vizuri pale mashinani, na tuwe na zile teams ambazo zina nguvu. Kama pale Eldoret kuna timu ambayo inaitwa Mfalme FC pale katika jiji la Eldoret. Kwa hivyo tunasema kwamba fedha ambao wamepata hata kama ni chache watumie vizuri na wakuze zile talanta za spoti katika kaunti.
Haya, serikali kuu, mchango wa serikali kuu katika ugatuzi michezo, manake hao ndio wanatoa ufadhili, au sio? Mchango wao bwana, zungumza kidogo, manake serikali hii ya kwanza bwana, mambo yakoje?
Ukiona kwanza Kenya kwanza ya kwanza waziri alipoingia katika mamlaka akatoa Kenya kutoka ile ban ya FIFA na zile sheria, uongozi imekuwa na shida sana.
Fedha Naam.
Ukiona kiwanja kama hii ya Kipchoge ya Uasin Gishu imejengwa miaka karibu 15. Kwa hivyo jambo ambalo limekuwa na shida sana ni uongozi.
Angalia Cheburet, hebu nikatize bwana. Hebu Cheburet, hebu nikatize manake angalia, hebu nikatize.
Yeah, naam. Naam.
Mimi naambiwa hivi viwanja bwana huwa wanatumia kupata fedha. Manake angalia kila serikali, oh, nitatengeneza uwanja huu wa Kipchoge. Baada ya miaka miwili, oh, nitaboresha uwanja wa Kipchoge. Yaani ni kama ni njia tu ya kutafuta fedha bwana, kukula fedha tu hapo.
Na rais,
Mbona isijengwe mara moja na tukaachilia mambo mpaka sawa?
nikidhani leo rais ametoa onyo kwa wale wafisadi wa serikali kuu na wale wafisadi ambao wako kaunti. Kwa hivyo wafisadi wote muda wao umeisha. Kwa hivyo ile fedha kidogo yenye inakuja ikiibiwa, hakutakuwa na pesa za pale mashinani.
No.
Kwa hivyo wafisadi wamemulikwa. Sasa, kwa sasa hawana nafasi katika serikali za gatuzi. Naam.
Parting shot pengine kumalizia malizia. Naambiwa muda umenipa kisogo.
Leo nawatakia Sevilla
Ah.
waikaragaze Man City kwa sababu Kevin De Bruyne hayuko pale katika safu ya katikati. Kwa hivyo ninaona kwamba Sevilla inaweza shinda ile Super Cup ya usiku wa leo, na Arsenal pia tumejiandaa.
Asante. Basi angalia Jared Ontobo mpiga picha wangu. Unajua Jared Ontobo huyu ni mwelekezi mpiga picha, anafanya shughuli nyingi hapa, kofia nyingi huyu Jared Ontobo. Yaani Jared Ontobo, siku nilikuwa nataka nikatize mambo ya Arsenal hapa, lakini mkuu wangu Kizito na Mlanda, Arsenal bwana, wewe atanikaripia. Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani mbashara kutoka katika kaunti hii ya Uasin Gishu, kaunti 027. Tutakuwa hapa hadi tamati ya sherehe hizi za ugatuzi. Mimi ni wako Hassan Juma, na haya ni makala ya Zilizala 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 Viwanjani. Cheze mbali.
There is no food security without food.